Basi Miss Valerie alikuwa akiwataka wanafunzi wote wa Lady wasogee pale alipo ili kama kuna maswali umuulize.
I'm sure you guys got everything you need. Yes. Do you have any questions?
Nadhani wote mmepata kila kitu mlichokuwa mnakihitaji kwa swali lote.
Go ahead.
Are those plantains or bananas?
Kwani wale planting au ni nini?
Those are plantains. Yes.
Madam akatolea ufafanuzi.
Also plantains. These are all, this is a plantain plantation.
Akasema hii ni plantation, yani ni eneo ambalo halina miti ya uhalisia mingi, ni eneo ambalo ni miti ya kupandwa.
Growth rate is different. Growth rate is different, just as how we have tall people, we have short people. Plants are also like that.
Lakini akaendelea kuelezea kwa zaidi kwamba ndio maana unaona kuna miti mingine mirefu, mingine ni mifupi.
All right, that's lovely.
Ni kama binadamu tu, kuna wengine ambao ni warefu, wengine ni wafupi.
You have your notes, you have everything you need. Let's head back.
Kwa hata miti pia katika ukuaji wake kuna vitu ambavyo vinachangia mtu unakuwa mrefu, mwingine unakuwa mfupi. Yote ni kutokana tu na nature. Upande wa pili nako hao wameelekea katika mipapai.
Are you guys not coming?
Kwa hiyo vijana hamwezi kuja,
Out!
basi mfanye kutoka huko.
Out!
Out.
I hope you guys took down important stuff to help you with your research.
Ninaelewa kwamba kila mmoja kati yenu amechukua kila kitu kilicho cha muhimu.
Usually I tell you Don't forget I told you the importance of this project and the scores.
Nadhani nimewambia kabisa kwamba vitu vya muhimu ni vipi kuweza kuvichukua kwa ajili ya nyie kupata scores.
All right, let's go.
Kwa hiyo isije ikatokea baadaye mtu akasema kwamba mimi sijachukua chochote. Huyo ni Uti pamoja na Samson. Au unaweza ukamuita Mr. Gadgets. Upande wa pili ni sehemu ambako aliko Jidenna ni Blues. Tumetoka kwenye timu ambayo ni red tukaenda timu ambayo ni white. Tuko sasa katika timu ambayo yuko Mr. Jidenna. Sasa timu ambayo yuko Jidenna ni timu pia ambayo Kamsi aliyepo, ama wengi wanamuita Widow, lakini pia ni timu ambayo Bella na Promise wapo. Yaani ni timu kisanga. Bella hajawahi kumkubali Jidenna, lakini pia hajawahi kumkubali Promise. Lakini pia mumo wana Widow. Yaani ni timu kisanga. Lakini yote na yote, Jidenna ni chinga wa darasa. Siku zote amekuwa akiwaongozea, hivyo anatamani kujua kila mmoja katika kikundi chake amepataje, ili kama kuna sehemu pa kuweza kumsahihisha aweze kumsahihisha na wote wapate marks ambazo zinalingana. Mtu wa mwisho kabisa alikuwa ni Kamsi. Yeye yuko taratibu, hana mambo mengi.
Is our motto, determination. Determination is our motto. Determination.
Basi walikuwa wakiimba nyimbo za hapa na pale. Ilikuwa ni nyimbo ya shuleni kwamba education for excellence, it is our motto. It is our motto. Great education, it is our motto. Kulinda nature, kulinda mazingira ni motto wetu. Kuhakikisha mazingira yako salama, kuhakikisha kuona vitu vinastawi. It is our motto. Sasa ilikuwa ni saa 11 kamili alfajiri. Filimbi inasikika ikilia. Ilikuwa ikipulizwa kwa nguvu sana.
Good morning, my neighbor.
Good morning my neighbor, habari ya asubuhi majirani zangu. Jidenna, nini hiki?
Good morning, my...
People are sleeping. What are you doing?
Hebu nyamaza, nini unaongea?
Today is Promise's birthday.
Akasema leo ni siku ya happy birthday ya Promise.
Wow, for real?
Oh wow, ni kweli.
It's really nice. Good job.
Akasema hii ni kazi nzuri.
Come out of your rooms, everybody.
Mtoke wote ndani.
Your rooms.
Tokeni nje wote.
Come out, everyone.
Mtoke nje wote. Yasemekana kwamba leo ni happy birthday ya Promise ambaye siku zote amekuwa akipambana kumtongoza Bella. Basi mwamba alikuwa akiendelea kupiga filimbi. Kumbuka ni saa 11 alfajiri. Watu wamechoka ile mbaya, ni eneo la Alfaifa. Kila mmoja anaongea kiusingizi. Wanamwangalia Jidenna. Promise akasogea.
Maana ndiye alikuwa anapuliza filimbi akamuuliza,
Guy, why do you wake us up like this this morning?
unafanya nini tena mambo kama haya my guy, asubuhi kama yote hii.
Guy, it's frustrating, bro. I swear. In the morning, I'm cranky.
Nitakucrush my man.
Me too, I swear.
Yaani nitakupiga sana mtu wangu.
So how far, bro?
Lakini inakuwaje mwanangu?
I'm really sorry, guys.
Samahani sana vijana wenzangu.
I'm sorry, everyone.
Samahani sana.
Happy birthday, Promise.
Happy birthday Promise. Happy birthday Promise, wote wakaitikia. Promise mwenyewe hakuamini wala kujua.
I appreciate it.
Promise.
Thanks.
Thanks.
Oh my God.
Oh my God. Samson, ukisikia oh my God ni Samson huyo.
Happy birthday, Promise.
Happy birthday Promise, lakini Widow aliamka, lakini nakupita huku. Happy birthday to you. Happy birthday dear
Happy birthday
to you.
May the good Lord bless you.
Ni good memories ambazo wanazitengeneza wanafunzi hawa.
May the good Lord, may the good
Wakati huo Jidenna alikuwa kashika ndoo kama kawaida ya wanafunzi. Happy birthday lazima iendane na maji kwanza. Akasubiria ile wamemaliza kumuimbia na wamemkumbatia ile amemaliza tu anatoka Promise. Maji hayo. Sasa bahati mbaya maji yakawa yamemwagikia na Samson. Alichokisema tu oh my God. Oh my God. Yaani ni oh my God.
Hi, Jidenna.
Hi Jidenna.
Hi.
Hi. Ilikuwa ni siku iliyofuata. Kulikuwa kuna wanafunzi wamekaa eneo ambalo Jidenna anapita. Hana ubaya na mtu, anatoa shout kwa kila mwanafunzi. Kila mwanafunzi anayesoma naye anampatia shout, wala hana baya. Sasa upande wa pili tunakutana na Bella akiwa katika tembea tembea, kuna kitu amekiona akawa ameduaa sana, alafu anaangalia kwa macho fulani hivi, ni kama kile kitu ambacho anakiangalia, ile taswira anayoipata katika kuangalia inapita moja kwa moja moyoni, lakini mara Promise akatokea na kumshtua.
I got you. I got you. I got you. Come on, I got you.
Come on, I got you.
Promise.
Yeah.
Promise, yeah.
That's not even funny.
Akasema hicho kitu sio cha kuchekesha pia.
You scared me. What is it?
What are you doing waiting around here all alone?
Umenistua. Nimekutafuta sehemu nyingi sana Bella.
Promise.
Promise, yeah.
Yeah?
Listen.
Sikiliza.
My father did not pay my tuition fee for you to question me at your will, okay?
Baba yangu hajalipia tuition fee kwa ajili ya kuja kujibu maswali ya kipuuzi.
Can you just leave me alone?
Unaweza ukaniacha?
How can I leave you alone?
Siwezi nikakuacha.
When you can't let go of my heart?
Naachaje kukuacha yeye katika moyo wangu Bella?
Oh, Bella, you know you're always in my mind.
Unajua siku zote upo katika ufahamu wangu.
Then, I wish your mind gets seizures.
Yaani natamani pia huo ufahamu wako uweze kufanyiwa operation.
Or better still, I could just mistakenly step on it and crush it.
Wow, that's deep.
Can you leave me alone?
Unaweza ukaniacha?
Can you just do that?
Unaweza ukafanya hivyo.
But you know you haven't even answered my request, Bella.
Unajua unahitaji kujibu swali langu kwanza.
Which is?
Ni lipi hilo?
You've forgotten already.
Umesahau tayari.
My request now, to be my prom date.
Ombi langu la wewe kuwa my prom date.
Come on.
Tafadhali basi.
Promise?
Promise? Hapana.
No, no, no.
Hapana, hapana.
I will not be your prom date or whatever.
Siwezi kuwa prom date.
Can you leave me alone? Stop this stuff.
Can't you?
Vyovyote vile. Lakini mara anatokea Kopa.
Hi, George.
Hi George.
Teacher George. Sorry, Mr.
Teacher George, I'm sorry.
George.
Mr. George.
What are the two of you doing here?
Nyinyi wote wawili mnafanyaje hapa?
I just saw Bella alone, so I just came to help out, sir.
Nilikuwa najaribu kuongea na kujaribu
Help her.
Yes, sir.
kumsaidia.
What exactly?
My company, sir.
Kwa kipi hasa unajaribu kumsaidia? Kumpatia company tu. Oh Jesus.
And you, Bella, what are you doing here?
Na wewe Bella, unafanya nini hapa?
Sir,
Sasa
I was waiting for you, sir.
nilikuwa nakusubiria wewe.
Sorry.
Samahani.
Him. I was waiting for him.
Huyu nilikuwa namsubiria yeye.
Me?
Mimi?
You know what?
Mnajua nini?
You two should quickly get inside.
Nyie wote inabidi muende haraka mkaungane na wengine.
It's almost time for them to charge on our task. Go join the others.
Kwa sababu sio muda mrefu nitaenda kuungana na wengine.
Bella, I'll see you around.
Bella.
Yes, baby.
Yes, baby.
Jesus I'm sorry.
Ay, Jesus Christ.
I meant George, sorry, sir.
Yaani anajikuta akasema kwamba yes baby. Bado uko hapa.
Is it?
Umesema?
Why still here?
Kwa nini bado uko hapa? Nenda kaungane na wengine. Oh.
Yes.
Ah, wengine?
Yes. Others.
Wengine, yeah.
Okay, sir.
Okay, sir. Ah.
Okay.
Yaani ni ana mapepe. Anatokea kumkubali ile mwamba. Yaani katokea kumpenda ile mbaya. Ndio maana anajikuta hadi anamuita mwalimu wake baby. Eti yes baby. Unaambiwa kwamba kitu siku zote kinachoitwa upendo unaweza ukakificha sana, lakini kwa wakati mwingine huwa kinatoka tu.
What happened?
Yaani amekuja huku ni kwamba hata kupumua penyewe anashindwa. Ikabidi kuambia rafiki zake kile ambacho kilichomtokea. Wote wakastaajabu.
And
akasema
he said Bella.
Na amesema Bella.
And I said, yes baby.
Na nikasema Yes baby.
Jesus.
Yes baby.
Oh, that's exactly what I said when I realized what I said.
Yaani kweli ndo nimesema hivyo, hata sijui hata nimesemaje.
So he doesn't put you in trouble.
Inabidi uwe makini usije ukajiweka katika hatari. It's okay, it's fine.
So then, Stephanie, what topic are you guys working on?
Kwa hiyo stop. Kwa hiyo Stephanie, ni topic gani mnaiangalia kwenye? Kwa hiyo ni timu mbalimbali ambazo zimekutana, ni timu Lady team lakini pia Blue team.
Thank you.
This is the one I was telling you about.
Okay.
Yeye unaambiwa kwamba Bella siku zote ni mshali, yeyote anakuwa anapita lazima.
She just passed without saying hi.
Ana shida gani huyu? Yaani anapita hapa anatuona sisi hata kusema tu Hi hawezi.
studying to notice her. Hey, She's probably looking for Uti everywhere.
Itakuwa anamtafuta Jidenna.
I wonder if their umbilical cords are tied together. How that other Amina girl.
Sasa ile ana tu ni Amina girl.
I heard my name.
Nimesikia jina langu.
Hi Amina.
Hi Amina.
What has Amina done?
Kwani Amina amefanya nini?
Those umbilical cord is tied to whose?
Na ni nani huyo umbilical ties, yani umbilical, yani uhusiano wa karibu sana.
That's right. You girls are cowards.
Nyinyi mabinti ni waoga.
Scared to say things in front of those.
Kwa hiyo mnaogopa kuongea hayo maneno mbele ya watu wenyewe. Badala yake mnakaa hapa na kuwasema. Yaani Bella alikuwa kaanza kumsema rafiki yake wa karibu Pisi kwamba siku zote popote pale anakuwa anapita kwa kumtafuta Oti. Kwa hiyo anapata ile uncumbered Tie.
I said it. Yes, I said it.
Anasema ndio nimesema.
About it.
Kwa hiyo tena kufanya nini sasa? Eh? Nimeongea.
Bella.
Bella.
I don't know who you think you are.
Sijui unafikiria wewe ni nani.
Those girls you will bully or insult.
Lakini wale watu wote wanawake wanaokuwa na wabully, jua kabisa kwamba hao sio mimi.
Mention my name. Twist your mouth.
Wakati mwingine utakapohitaji jina langu katika mdomo wako utajutia.
I dare you. Touch me.
Niguse Miss Valerie.
Miss Valerie! You guys should stop.
Miss Valerie.
Don't fight here. Stop it. I'll report to Miss Valerie. Stop.
Ni mkianza kupigana hapa tutawalipoti kwa Miss Valerie.
It's because of you.
Leave her. Go and sit down.
Ni sababu yeye. Hebu nenda kakae hapo.
Rubbish.
Rubbish. Muoga wewe.
Who has seen Jidenna?
Nani ambaye amemwona Jidenna?
He went that way.
Ameenda ile kule njia.
Bunch of gossips.
Bunches of gossips.
Leave her, Bella, please. You'd have just allowed me to just
Ungeniacha mimi nikadili na huyu binti kwanza. It's okay, mwache bwana. Yaani Bella siku zote ni mshali.
Drama.
Anaweza akapiga story na wewe sasa hivi ndio akaja tena akakusema kwa mtu mwingine. Yaani ni mshali tu. Upande wa pili tunamwona Kamsi amekaa zake ametulia, amejitenga na wengine mbali tu. Yaani hataki mbaya na watu, ila watu ndio ambao wanataka mbaya na yeye. Basi alikuwa akiendelea kuandika baadhi ya vitu. Jidenna akamtokea na kusema hai.
Hey.
Are you copying something from that
Una copy kitu fulani hivi kutoka katika paper?
Your secret.
Akasema mind your business. Kwani ni secret diary labda samani. Tunaweza kuwa friend. Akasema ni mtazamo tu.
Why assume that?
Kwa nini unaweza kuassume hivyo?
I don't know.
Sijui.
I thought the conversation we had on the bus on our way here should be make us friends.
Nilizani labda conversation katika basi inaweza ikawa inatosha kwetu kutufanya kuwa rafiki.
I don't want to be friends with you.
Tafadhali acha kuassume vitu. Sidhani kama naweza nikawa rafiki yako.
Why?
Kwa nini?
Who hurt you so bad that made you not want to embrace friendship anymore?
Kwa nini unapenda kuwa namna hiyo jinsi ambavyo ulivyo?
Why should I tell you?
Na kwa nini kwambie?
Because I want to be your friend.
Kwa sababu nahitaji kuwa rafiki yako Kamsi.
Well, I do not want to be you.
Vizuri. Sihitaji kuwa rafiki yako.
Why?
Ah, kwa nini sasa?
You want to be the loner who doesn't associate with people.
Unahitaji kuwa Luna ambaye hataki kuwa karibu na watu wengine?
Listen, you cannot deprive yourself of the happiness young people feel and give others the wrong impression of you.
Sikiliza. Huwezi ukajiongoza mwenyewe katika furaha. Bado wewe ni binti mdogo sana. Lakini ukawapatia nafasi watu wengine ya kukupatia bad picture kwako.
And why should I care about other people's impression?
Na kwa nini wewe siku zote una care about people impression?
Because why are you acting like you care?
Nadhani una act kama vile unajali sana.
I care, Kamsi.
Ndiyo najali Kamsi.
Listen, one of my greatest desires in this life is to spread happiness to the best of my ability.
Sikiliza. Kitu pekee ambacho nakitamani katika maisha yangu ni kusambaza furaha katika maisha yangu, katika uwezo wowote nitakaoweza.
And you, Kamsi, you're no exception.
Na wewe Kamsi haujatolewa katika hiyo.
You know, you're quite good at that.
Akasema kweli katika hiyo uko vizuri.
Yeah, I see how you try to make everyone around you.
Naona unavyojaribu kumfanya kila mmoja awe na furaha.
I'm actually proud of you.
Katika hicho na proud na wewe.
You're proud of me, Kamsi.
And you are proud of me Kamsi.
Guys, Kamsi just said she's proud of you.
Hey guys. Kamsi amesema kwamba eti ni proud na mimi.
What?
Oh, happy day!
Oh, please.
Oh, ni siku ya furaha sana.
Stop making a big deal out of it. It's so dramatic.
Usijaribu bwana kufanya kitu ikawa kubwa sana, usiwe dramatic sana.
You see, you should smile more often.
Umeona? Unatakiwa kusmile sana na sana.
You have a really beautiful smile.
Una tabasamu zuri sana.
You definitely know how to make people happy.
Lakini hatimaye unajua namna ya kufanya watu wawe na furaha.
I think you should become a therapist so that everyone can come to you with their problems.
Natamani au nadhani uwe therapist. Labda kila mtu anaweza akaja kwako na kuelezea matatizo yao.
And maybe you can help them be happy again.
Labda unaweza ukawasaidia wao.
You know what? I think I should actually become a therapist.
Unajua nini? Actually labda naweza nikawa therapist.
For real though,
Ni ukweli.
you're really beautiful.
Kweli wewe ni mzuri sana.
And you have a beautiful smile.
Na una tabasamu nzuri sana.
I don't know what has been stealing away your smile, but I promise you, always try to make you smile.
Lakini sijui ni nini ambacho kimeweza kukuibia ile smile yako usoni. Lakini siku zote nitajaribu kukufanya uwe na smile.
Thank you, Jidenna.
Asante sana Jidenna.
There are people out there that want to be as happy as we are now, but unfortunately they can't because life hasn't given them a reason to smile.
Kuna watu kule nje ambao siku zote wanajaribu kutaka kupata hilo tabasamu, lakini hawawezi kupata hilo tabasamu kwa sababu maisha yamewanyima hilo tabasamu.
Thank you.
Asante.
You're welcome.
Karibu sana.
Friends?
Kwa hiyo ni marafiki?
Friends.
Kamsi akasema oh, friends. Kwa mara ya kwanza Kamsi anapata rafiki.
Come on, let's go. Let's go join the up.
Akasema basi sawa, tuanze tukaungane na wengine pia. Kwa hiyo kuanzia sasa Kamsi atakuwa na rafiki Jidenna, lakini upande wa pili kumbuka kwamba Jidenna ana rafiki ambaye anaitwa Amina, na siku zote Amina hamkubali pia Kamsi, akimchukulia kwamba ni widow ambaye hapendi kabisa kukaa karibu na binadamu wengine.
Come on, come on, come on.
Wanamchukulia yeye ni kama mnyama ambaye siku zote hujitenga na watu wengine, bila kujua nini ambacho kimempata mdada, ambacho Jidenna anajaribu kukisahihisha hicho kwa binti na kumwambia kwamba sijui ni nini ambacho kimechukua furaha hiyo ambayo ulionayo, kwa sababu una tabasamu nzuri sana, lakini siku zote mimi nitajitahidi kurejesha hilo tabasamu katika uso wako. Wakiwa wanatembea wameshikana mkono, mbele anakutana na Amina ambaye ni rafiki yake. Sasa Amina alichokifanya kwanza baada ya kuona wameshikana mkono, alikasirika, akamwangalia Kamsi.
Hey.
Kamsi akaelewa kabisa kwamba alichokifanya sio.
Jidenna,
Jidenna,
What's up?
I've been looking all over for you.
nini kwani? Nilikuwa nakuangalia wewe pote.
Oh, I was having a conversation with Kamsi.
Nilikuwa na mwongezi kidogo na Kamsi.
I see. And I want to talk to you.
Naona. Lakini nahitaji niongee na wewe.
All right, no problem. Let me just walk out.
I said I want to talk to you now.
Sawa. Nahitaji niongee na wewe sasa hivi.
It's fine, okay?
Sawa, it's fine.
I'll be fine from here.
Mimi nitakuwa fine kutoka hapa.
Thanks for walking me.
Are you sure?
Asante kutembea na mimi. Are you sure?
And thanks for the chit chat too.
Yeah.
You're welcome.
Asante sana kwa chit chat.
Oh, and remember, I'm still going to keep my promise to you, okay?
Karibu sana. Remember, lakini nitaendelea kutunza promise yangu.
Okay.
Let's go. I want to talk to you.
Twende, nahitaji kuongea na wewe.
What's going on?
Nini kinaendelea? Nini?
What is she talking about?
Kwa nini anakiongelea yule binti?
What promise is she talking about?
Promise gani ambayo anaiongelea?
What's going on?
Nini kwani kinaendelea?
I I should be the one asking you what's going on.
Ningekuwa ni mimi ambaye nauliza nini kinaendelea kwani?
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
It's not that stupid Bella.
Si ni yule stupid Bella.
Always, always getting on my nerves.
Yaani siku zote anaingia katika ufahamu wangu.
We almost fought a few minutes ago. Look, I just want to fight her.
Yaani dakika moja iliyopita anahitaji kupigana na mimi.
She's so annoying.
No, that's not going to happen.
Hicho hakiwezi kutokea.
No two friends of mine would ever be caught fighting.
Nyinyi wote ni marafiki kwangu.
Okay?
Kwa nini mweze kupigana mbele yangu?
Besides, you shouldn't let what they say get to you this much.
Lakini hata hivyo usingeacha akafanya hayo yote.
Huh? Come on, you should know better now.
Inabidi uwe better, sawa?
She's just so annoying.
Akasema ni msumbufu sana.
Sorry. Sorry.
But what's with this new friendship with the weirdo?
Lakini nini hiki tena, urafiki gani huu mpya na huyu widow?
Her name is Kamsi Amina.
Jina lake anaitwa Kamsi Amina.
People should really stop calling her that, okay?
Inabidi muache kumuita widow.
Besides, we're friends now.
Lakini hata hivyo ni marafiki sasa.
You're what?
Nyie ni nini?
Jide, how are you friends with such a person?
Jidena, unaweza ukawa na urafiki na mtu kama huyu?
What does that mean?
Nini hicho kinamaanisha?
Listen, Kamsi is a really chill person, okay?
Sikiliza. Kamsi ni kampaso.
I had conversations with her and I realized that everything you people have been saying about her isn't what it is.
Nilikuwa na maongezi na yeye na nimerealize watu wote wanavyomfikiria jinsi alivyo sivyo.
Oh, so you're defending her now, right?
Kwa hiyo sasa hivi unamkingia kifua sasa, si ndio?
Listen, I stand for happiness, okay?
Sikiliza. Mimi nasimama kwa ajili ya furaha. Sawa eh?
If there's anyone in need of peace or happiness, be rest assured that I will be there to help the person.
Kama kuna mtu yeyote anahitaji furaha, mimi nitakuwa pale kwa ajili ya kumpatia hiyo furaha.
So please stop.
Kwa hiyo tafadhali acha.
Okay, stop all this. Besides, it's just me and you here.
Tafadhali acha hayo yote.
She's not here again.
Lakini yeyote, mimi niko hapa na wewe.
So stop the act.
Hayuko hapa. Naomba uache kuzungumzia hayo yanamuita.
Now come, let's...
I don't get it.
Sasa twende. Sijapata kabisa.
How is it that you want to be the Superman and change everything, make everybody happy, but when I need you the most, you're nowhere to be found?
Kwa nini unatamani kuwa Superman, kuibadilisha dunia kila mmoja? Huwezi ukawa Superman, kubadilisha kila mmoja katika dunia.
I'm sorry.
Huwezi ukachukua matatizo ya kila mtu.
Okay? That wasn't my intention.
Lakini jamaa akamwambia kwamba my intention haikuwa hiyo.
Please forgive me.
Tafadhali nisamehe. Kwa sababu alikuwa busy kujaribu kuwafanya watu wengine wawe na furaha na akamsahau rafiki yake ambaye ametaka kupigana na Bella.
Smile now. Smile. Now, huggy, huggy.
Just
Jamaa akamwambia basi sawa, samahani. Anamfahamu rafiki yake vizuri. Walikumbatiana kisha safari ikaendelea. Upande wa pili, Uti pamoja na Pisi wako na penzi lao, wanasema ni tade tade. Ni furaha tu katika eneo la Alfaifa babake. Yaani katika hili hapa eneo kama ulikuwa na penzi ndo linazidi kukua maradufu. Yaani katika eneo ambalo penzi linaweza likazaa matunda na akakomaa, basi ni katika sehemu kama hii ambayo inaitwa Alfaifa.
no, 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 please. No, no.
Lakini mara ghafla kidogo
Sorry.
Ouch!
Sorry, sorry.
Pisi aliweza kujikwaa.
Ow!
Akamwambia sorry, sorry, out.
Are you hot?
Umeumia?
Sorry, sorry.
Pole sana.
Sis, are you okay?
Sister, uko poa? Alisogea pale ndugu yake.
I am not your sis.
Akasema mimi sio ndugu yako.
I saw Uti massage your ankle.
Nimeona Uti alikuwa na massage anko yako.
Did you sprain your ankle? Would you quit bothering me? I said I am fine.
Unaweza ukaacha kunisumbua eh?
Take that and leave me the hell alone.
Nimesema niko poa. Hebu niache peke yangu.
Blessing, don't be too hard on her. She's your cousin. And meanwhile, she cares about you. That's why she's showing concern.
Akasema anajali sana kuhusu wewe ndio maana anafanya hivyo.
Fine, I'm sorry.
Fine, samahani.
Let me take you back to your quarters so you can rest.
Lakini naomba nikupeleke katika kota yenu.
I can't remember coming out here with you.
Akasema sidhani kama ninakumbuka siku mara ya mwisho mimi na wewe kutembea.
Take it easy.
Hebu chukulia basi taratibu.
Peace. Don't worry, I will take her to her quarters myself.
Peace. Usijali, nitampeleka mimi katika eneo la kota yake.
Okay? Just be rest assured that your sister is safe with me.
She's not my sister.
Kuwa tu na amani kwamba sister yako yuko safe kwangu.
Stop calling her that. I am no sister to this ungrateful betrayer of a cousin.
She's not my sister. Akasema mimi siwezi kuwa na dada kama wewe.
I said leave me alone. Why are you so bent on making me upset?
Nimesema uniache mimi.
Ladies, ladies!
Ladies, ladies.
What's going on?
Nini kinaendelea hapa kwani? Jidena ikabidi kuingilia kati.
Mind your damn business, you nosy hypocrite.
Naomba uendelee na mambo yako.
Hypocrites.
You damn hypocrite.
My heart.
Yaani mnafiki. Moyo wangu.
Sorry, bro. Sorry.
Nah,
Soul bro, it's fine.
I'm sure she didn't mean it.
it's all good.
Nadhani
Apologize on her behalf.
It's all good.
hajamaanisha. Lakini Peace akamfuata tena.
It's fine.
Ni ndugu yake, lakini anasema kwamba alimbetray.
You see, I want you to not get involved with this girls, but you will not listen.
Yaani kwamba Peace alimsaliti dada yake ambaye ni Blessing.
Look, now they've insulted you. See, no matter how hard you try, you cannot make everyone happy.
Haimaanishi chochote kile utakachokifanya, lakini hutoweza kumfanya kila mmoja awe na furaha.
Don't listen to what she said. Get it. Let's go.
By the way, it's not funny, okay?
Hebu samehe chochote kile. Unajua hii sio fani eh?
Just look, I'm in a good mood.
Akamwangalia tu Blessing na kusema kwamba ana bahati yake sana sipo katika movie nzuri, yaani sipo katika mudi nzuri, la sivyo kingemtokea cha kumtokea.
You don't have your time since. Not fair.
Sorry.
Basi mikiki mikiki mikaraskaska ikawa inaendelea moja kwa moja katika eneo la Alfaifa, siku moja baada ya nyingine.
E bwana, sasa ilikuwa ni siku nyingine kama kawaida, ni wakati mwingine ambao inabidi wakusanyike katika eneo ambalo wanakuwa wanakusanyikana kila siku, ambayo ni assembly area, ili waweze kupatiwa maelekezo kwa siku ya leo. Task itakuwa ni ipi wao kuweza kuifanya na kukamilisha project yao. Kama kawaida, Amina pamoja na Jidenna ni pamoja.
All right. Good evening, everyone.
Unapomwona Jidenna umemwona Amina.
I assume you've all had enough rest.
Upande wa nyuma anamwona rafiki yake mpya Kamsi.
So, in few minutes, we'll be going into the natural environment to study creatures in their natural habitats.
Yes, and your first task as a group would be nature journaling.
Na first task katika sehemu yenu inabidi mfanye kazi ambayo itakuwa kama ni challenge kwenu.
Now, this exercise would be fun as it will be challenging because you are all expected to create journals with your environment and everything you see around you.
Wote mnatakiwa kutengeneza journal ambayo inahusiana na masuala ya environment, chochote kile kinachowazunguka nyinyi.
So, with that being said, let's regroup with our various leaders, get back into our quarters, get our research materials, get going.
Kwa hiyo wote inabidi mji group na mrudi katika kota zenu na mkachukua research material, kisha tunaingia katika kazi. Bella alikuwa akimwangalia Kopa kwa jicho fulani hivi.
Okay. So how are we going to go about this?
Basi wanajigroup, lakini upande wa pili Peace alikuwa akiendelea kumuuliza dada yake Blessing kuhusiana na enko yake.
What's your uncle? Can you leave me alone?
Unaweza ukaniacha lakini. Yaani Blessing hajawahi kumpa nafasi kabisa Peace. Peace yupo katika sehemu moja na Jidenna, lakini anakuwa anatoka kwenda katika lady team na kuuliza maendeleo ya dada yake. Anampenda lakini dada yake hampatii nafasi kama ndugu yake. Basi baada ya pale wote
Okay.
lady team lakini pia blue team na white team walikuwa katika pande mbili tofauti au pande tatu tofauti, na wote walikuwa wanatakiwa kuandaa journal inayohusiana na environment. Waliokuwa wameenda katika sehemu ya kangaroo, lakini waliokuwa wameenda katika sehemu ya mtungi, lakini pia farasi, lakini pia aina ya wanyama mbalimbali wanapatikana katika eneo la Alfaifa. Yaani kila timu inatakiwa kuandaa journal yake.
Can anybody paint in this group? Because it'd be very nice if our journaling has like some colors, some paints. I would help. They are crazy.
Sasa kila siku kama kawaida, Samson na Uti ni hawaishi tu kugombana. Yaani ugomvi wao ni siku zote ni wa kudaiana hela. Uti anatumia ubabe wake.
What is it, Saint asking?
Why are you calling my name?
Did you hear your name?
I heard you. Why are you calling me?
Sasa upande wa pili,
So why are you shouting for?
This is how I talk.
Peace alikuwa akiendelea kuongea, eti anamfananisha yule nyani aliyoko mule ndani na Amina.
What is it? Keep my name out of your mouth.
Crazy.
This is why a girl and her ex shouldn't be in the same surrounding.
Ile anaongea tu swala la Amina wakati wa Amina alikuwa anapita katika blue team na kumsikia Peace akiongea.
It's giving toxic.
Alimshushia jombo pale kisha akaendelea na safari. Sasa baada ya kuona watu wako busy na mambo yao, Bella alinyonga mdomo kisha akaondoka zake. Bila shaka anaenda kumtafuta Kopa ama anaenda kutafuta eneo ambalo atakaa peke yake, kwa sababu siku zote yeye hapendi sana watu ambao ni malunatics. Hili eneo ambalo unaambiwa kwamba kuna kila aina ya viumbe, eneo la Alfaifa. Basi aliwacha kule wenzake kisha akawa amesogea huku, akawa ameketi pale. Ameshaandika baadhi ya vitu vyake vya muhimu ambavyo anaona kwamba vinaweza vikamuongezea scores.
Rafiki.
Akawa amesepa. Mara ghafla akapita Kamsi, akamsogelea Jidenna. Kumbuka hawa wako timu moja, wengine wakiwa busy kuendelea kuandika hiki na kile, lakini Kamsi yeye anaendelea kunoti taratibu.
If someone here could do at least a quick sketch.
Baada ya kuhakikisha naye amechukua kile kitu ambacho ni cha muhimu kwake, akayapata ile njia ambayo Bella alikuwa kaishika, akampita pale Bella kisha akaendelea na safari bila hata kumsemesha. Basi alienda kukaa sehemu huku akiendelea kutafakari na kunyambua vile vitu alivyoviandika na akiendelea kuprocess baadhi ya vitu vyake kichwani. Jidenna alipita moja kwa moja na kusogea mpaka pale alipo, akatoa simu yake na kujaribu kumpiga picha.
Hey, why are you taking photo of me?
Hey, kwa nini unanipiga picha? Kwa sababu
Because you beautiful.
wewe ni mzuri.
Stop it.
Hebu acha basi.
Are you okay, Kamsi?
Kwani uko sawa Kamsi?
I'm fine.
Ndiyo, niko poa.
So why aren't you with the rest of us?
Kwa nini umetuacha kule wote?
We should be doing the project together.
Inabidi tuwe pamoja katika project.
You guys clearly do not understand the concept of nature journaling.
Akasema nyinyi watu hamuelewi nini maana nature journaling.
Really?
Kweli eh?
Mm-hmm.
Ndio.
Why did you say that?
Kwa nini unasema hivyo?
Isn't it obvious?
Kwa sababu tayari inaonekana nyinyi watu wote mnajaribu kujoint vitu kwa observing vitu vinavyowazunguka.
You guys are more concerned with jotting things down than actually observing your surroundings.
But isn't that how it's supposed to be?
Kwani hatutakiwa kufanya hivyo?
Observing, then writing down your thoughts.
Kuangalia na kuandika vitu vyote tunavyoviona na tunavyovihisi.
Miriam is really good at sketching, so she's doing the drawing for the journaling.
Nadhani vyote tunatakiwa kufanya hivyo.
That's exactly why I left the group.
Ndio maana nimeliacha grupu.
See, I like to take a leisure walk and observe my surroundings.
Unaona, ninatamani kupata leisure walk, lakini kuangalia vitu vinavyonizunguka na kuenjoy nature.
Just enjoy nature. Or just like sit and observe.
Ni kama navyokuwa naona na kuangalia napenda.
Anyway, you know what? You guys can do all the writing.
Anyway, nyinyi watu wote mnaweza mkaandika vitu vyote.
I'm good. Besides, what are you even writing about the project when you don't even have proper knowledge?
Nadhani kuwa ni mtaweza kuandika nini sasa kuhusiana na project kama kila kitu mnakiandika hapa?
The project.
Ni project.
You guys are just so funny.
Nyinyi watu kweli mnatania. Wakati wa Amina anafika.
I thought this was supposed to be a group project. What are you two doing here alone?
Nadhani hii inatakiwa kuwa group project. Kwa nini nyinyi watu wote mpo hapa?
Amina, are those members of your group?
Amina, au sio member wa group yako?
Come on, let's go. You don't always have to be by yourself, okay?
Come on, hem twende.
You can learn about your surroundings when you're
Unajibu, hautakiwi kuwa peke yako hata kama unajibu sahihi.
okay?
Inabidi tufanye kwa grupu. Hiyo idea unaitoa inabidi uitoe kigrupu, yaani tufanye kila kitu kama grupu tunavyotakiwa kufanya.
Mm. You can learn about your surroundings.
Listen, if you do not want to be a part of this group, you can as well just pack your things or your rubbish and crawl back to the hole where you came out from, okay?
Sasa Bella akamwambia kwamba kama hutaki kuwa sehemu ya hii grupu unaweza ukapaki vitu vyako vyote na kuondoka.
Stop doing all this back.
Bella, hebu acha.
Stop what? No, tell me, stop what exactly? If she's not interested in this course, I am interested, like very well interested, okay?
Unaniambia niache kwa ajili gani? Mimi niko interested, sawa?
She shouldn't just make our group lose just because she's a loser.
Anaweza akatufanya group yetu likawa loser kwa sababu yeye tayari ni loser.
You can pass a message across without shouting.
Akamwambia kwani huwezi ukatoa message yako vizuri tu?
Are you this daft? Or you're pretending?
Unadhani unafanya nini au una pretend?
Bella.
Bella akasonya kisha kuondoka. Jamaa alimwambia tu kwa uzuri kwamba kwa nini una shauti? Kwa nini usitoe hiyo message yako kwa lugha nzuri tu na ya
I'm sure she doesn't mean it.
It's okay.
upole, anaweza kakuelewa. Lakini akamwambia kwamba na tumaini hajamaanisha. Kamsi akasema tu it's okay, yaani mambo kama haya kwake ameshazoea.
I have to take it.
Wakati baba yake alikuwa anampigia simu akasema kwamba samahani, nahitaji kupokea simu.
Dad, I'm fine. I'm not the only student here. I don't know why you keep worrying and calling me every now and then.
Anasema kwamba baba, mimi niko sawa, sipo mwanafunzi peke yangu tu hapa, inabidi uache kunipigia simu zako za mashaka.
I'm fine, Dad. Please stop worrying about me.
Niko sawa baba, tafadhali acha kuwa na wasiwasi na mimi.
And yes, they are taking good care of me.
Najua unachukua uangalifu sana kuhusu mimi, lakini baba, tafadhali acha.
Dad, please stop. Okay, you're making me feel like a child.
Unanifanya mimi nijihisi kama mtoto.
I'm not the only one here with parents. Why are you not calling them as much as you're calling me?
Sidhani kama mimi peke yangu hapa mimi nina mzazi.
I'm okay, Dad. I'm okay.
Niko sawa baba.
I miss you so much.
Nimekumisi sana baba.
Not all the time.
Sidhani kama kwa muda wote baba.
The one thing I want is the one thing I can't get.
Kitu kimoja ni kitu hicho nachoweza kukipata.
I'm so sorry.
Samahani sana.
I'm so sorry, Dad.
Samahani sana baba.
I know you wouldn't miss me this much if Mom was alive.
Najua usingeweza kunimisi mimi hivi kama mama yangu angekuwepo.
I wish I could bring her back so she could hold your hand
Natamani sana mama yangu ningeweza kumrudisha, labda angeweza kushika mkono wako kwa wakati huu.
when I'm not there too. I have to go now, Dad.
Nahitaji kwenda sasa baba.
I love you.
Nakupenda sana. Kisha akawa amekata simu na kutazama sana mbele, kisha akameza mate yale ya maumivu na uchungu, kama kuna kitu ambacho kinaendelea katika maisha yake. Wakati huo tunamuona Blessing akiwa anasambaa huku na kule. Alimuona ndugu yake upande wa pili amekaa, ndiye alikuwa akimtafuta ambaye siku zote wamekuwa wakirushiana maneno.
Alilala pembeni ndugu yake.
I want to sound this as a last warning to you.
Akasema anahitaji kusikia hiki kama ni onyo la mwisho kwako.
How's your leg?
Blessing, mguu wako unaendeleaje?
Oh, my leg is perfectly fine.
Oh, mguu wangu uko vizuri.
Or are you wishing I'd not walk forever?
Oh, labda unatamani nisingeweza kutembea milele?
Blessing, I am not your sister, and I will never be.
Blessing, mimi sio dada yako na sitoweza kuwa.
Why do you hate me this much?
Kwa nini unanichukia mimi hivi?
What have I ever done to you? I have had to use a more strong word than hate. Because I hate, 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 hate you, Peace.
Kwa sababu na kuchukia na kuchukia na kuchukia wewe Peace.
Okay, what's my offense?
Sasa sawa, mimi kosa langu ni nini sasa la kufanya wewe unichukie? Kwa nini unanichukia bila sababu sasa?
I am begging you.
Peace, ninakuomba niache mimi peke yangu.
Leave me alone. Don't make me do something I'll regret doing to you.
Usinifanye mimi nikafanya kitu ambacho nitajutia.
Huh.
Ha.
My mom and dad ain't here to see you, remember?
Mama yangu sidhani kama watafurahia kusikia hicho kitu ambacho tutakachokufanyia.
You keep taking everything away from me.
Unachukua kila kitu kutoka kwangu.
I'm tired of being cheated.
Nimechukia, yani nimechoka sasa kuwa nachitiwa. Kisha akanyanyuka na kuondoka, akidai kwamba siku zote Peace amekuwa akichukua kila kitu kwake, mama, baba, eti Peace kamchukua. Anasema kwamba amechoka kuwa anachitiwa. Maneno kama haya kutoka kwa ndugu yake yalikuwa yanamuumiza sana Peace, akajikuta akilia tu kwa sababu anampenda sana dada yake.
Wipe your tears.
Jidenna alifika pale na kutoa handkerchief na kumpatia kwamba futa machozi yako. Akamwambia tu asante. Sasa Peace pamoja na Blessing wanaishi nyumba moja, lakini Blessing wazazi wake sio wazazi wa Peace, lakini wazazi wa Blessing wanajikuta sana kumlea na kumpatia malezi yote
Sometimes very necessary we stay strong
ambayo pengine yanaweza kawa ni hai kuliko binti yao.
when we want certain things in our lives to work out.
Kwa anajikuta akipata wivu sana Blessing na akihisi kwamba wazazi wamehamisha upendo, wanampenda sana huyu Peace.
I didn't mean to eavesdrop on your conversation, but you guys were really loud, and I heard everything.
Basi kwa wakati huo Jidenna alikuwa akijaribu kumpatia maneno fulani kwa ajili ya kumfanya Peace ajihisi vizuri.
Listen, Peace.
Akamwambia, sikiliza Peace, wakati mama yangu alipofariki
When my mother died, I didn't understand the meaning of death.
sikuelewa nini maana ya kifo.
I was too young.
Nilikuwa mdogo sana.
It wasn't until I realized how strong I had to be for my father.
Sikuwa katika hali ya kuweza kukubaliana na hali kama jinsi ambavyo baba yangu angeweza kuikubali.
I was always wishing my mother come back.
Siku zote nimekuwa nikitamani mama yangu aweze kurudi.
Listen,
Sikiliza,
I want to let you know that whatever you are going through right now is only temporary.
nahitaji wewe ufanye, nahitaji wewe ufanye kuelewa kwamba chochote kile ambacho unakipitia kwa sasa hivi ni kitu cha mpito tu.
Your cousin will come around. I promise you.
Ndugu yako ataelewa.
She's your cousin. She can't stay mad at you forever.
Akasema ni ndugu yako hatoweza kuendelea kuwa kichaa kwako siku zote.
Okay?
Kwa hiyo elewa tu hivyo kwamba unachokipitia kwa sasa ni cha mpito tu.
You see, it's not hard.
Umeona sasa eh? Sio ngumu.
You look so beautiful when you smile.
Unaonekana mzuri sana pale ambapo unapokuwa umesmile.
You should always wear that smile.
Inabidi siku zote uweze kuvaa hilo tabasamu. Kisha kama amempatia 5, Peace naye akuwa na yala, akampatia 5 mshikaji. Na kucheka tu kutabasamu. Baada ya pale mwamba akaelekea kwa Kamsi. Basi kama kawaida ya huyu mdada siku zote hakupenda kujitenga na wengine. Akiwa zake mbali na wengine, amekaa ametulia akitafakari yake moyoni. Mchizi alimfuata.
Hey, Kamsi.
Hey Kams.
Hey.
Hey.
You ran off again.
Yolani Afogeni huko nje tena mudi.
But I just really like my time alone, which you're kind of invading right now.
Ninatamani sana kupata muda peke yangu.
Sorry.
Samahani.
Jidenna, do you think that flirting with every girl around school makes you attractive?
Jidenna, unadhani siku zote kuwa karibu na mabinti inakufanya wewe uwe attractive?
Flirting. Where's this coming from?
Hiyo inatokana nini?
I saw you with Peace after the nature journaling task.
Nimekuona wewe na Peace baada ya January Spark.
You were waltzing her into your heart.
Waltzing her into my heart.
Mm-hmm.
Eti kwamba anajaribu kumweka binti katika moyo wake.
I
Yaani kama walikuwa wana mahusiano fulani hivi.
Is Amina not your girlfriend?
Akasema lakini Amina
Why don't you focus on her and just quit flirting with every girl in school?
nadhani ni girlfriend wako. Kwa nini usifocus na Amina badala ya kuwa kufocus na kila binti?
wasn't flirting, Kamsi.
Akasema mimi sikuwa na jaribu
I was only trying to cheer her up.
Save the explanation for Amina.
kumfanya awe mtu wangu, yaani alikuwa anajaribu kumtongoza. Lakini Kamsi akasema kwamba hahitaji maelezo mengi.
I wasn't flirting. Wait.
Subiri.
Is this your way of trying to get rid of me?
Unadhani ndio maana wewe unaweza kutumia kunitoa mimi katika hii hapa sehemu?
Very funny.
Very funny.
So why would I go through that stress when I can literally say to your face?
Kwa nini nifanye hivyo kwa wewe kukuondoa pale mimi ambapo nilipo? Lazima niseme hiki mbele yako.
Why don't you like being around people?
Kwa nini siku zote hupendi kuwa karibu na watu wengine?
Why don't you keep friends?
Kwa nini siku zote hutaki kuwa na
Even if it's just...
Because I am tired of getting my heart broken.
watu wengine? Kwa sababu nimechoka moyo wangu kuendelea kuwa broken.
Everyone leaves me in the end.
Kila mtu huniacha mimi mwisho wa siku.
I love them as my friends, and they just hurt me, break my heart, and leave like it never happened.
Nawapenda kama marafiki zangu, lakini mwisho wa siku wananiumiza, wanaovunja moyo wangu na kuniacha kana kwamba hakuna chochote kile ambacho kilichotokea.
So I'm not letting that happen to me again.
Kwa hiyo sitamani tena kitu kama hicho kiweze kutokea katika maisha yangu.
I'm so sorry.
Pole sana.
It's okay.
It's okay, ni kawaida.
I try not to invest too much emotions into friendships anymore.
Natamani sana na najaribu sana kuweka effort zangu katika kufanya mambo yangu tu mwenyewe kwa ili tu nisiumie.
So I my girlfriend again. I wish I could promise to be your friend forever, though.
Natamani ni kupromise kuwa rafiki yako milele.
Please. It's okay. There's no need to make promises.
Please. Hakuna haja ya kuweka promises kwa sababu hakuna mtu yote anayejua hold kwamba future imehold vitu gani.
I mean, nobody knows what the future. Who knows? We might even be sworn worse enemies to.
My thoughts exactly.
Akasema hata mimi nafikiria hivyo pia.
But I promise to be your friend for as long as I breathe.
Lakini naahidi nitakuwa rafiki yako kwa wakati wote ambao mimi nitakuwa na pumua.
Even when I stop breathing,
Lakini hata pia nitakapo stop kupumua sitaweza kuziachia hii mikono milele.
I'm never letting go of these. Ever.
Yaani hata kwa wakati ambapo mchizi pumzi yake ya mwisho ataendelea kuwa rafiki yake.
I'm holding on to these tiny hands.
Hata ambapo hataweza kupumua bado ataendelea kuwa rafiki yake
Forever.
Wow.
milele. Ni fumbo ambalo jamaa ameliongea kwa huyu mdada ambalo
That's a rather too long forever way to go.
hauwezi kulifumbua. Basi kama kawaida ilikuwa ni saa 11 kamili alfajiri kama ilivyo kawaida.